My God is good, oh. Oh, my God is good, oh. Everything I double, double. Come on, allow me to bring to us the thought for the day. Naomba niwaleteni wazo la siku, kisha nisome harafa mbili tatu na niwaleteni mchungaji. Tafadhali popote ulipo, you can register your presence. 0706 395077 registering. Niambie tu tafadhali, Uncle Mose, niko ndani ya ibada. Uncle Mose, niko ndani ya ibada, niko ndani ya ibada. Mimi huyu hapa niko ndani ya ibada. Naomba niwaleteni wazo la siku, the thought for the day. If it is important to you, you will find a way. If it is important to you, you will find a way. If it is not important to you, you'll find an excuse. Ikiwa ni ya muhimu sana kwako, lazima utaitafutia njia ya kuikabili ama kupata suluhu. Na kama si ya muhimu sana kwako, basi utapata visababu kwa nini usiifanye. Think about it. Tafakari juu yake. Napenda nilete tena katika lugha ya ung'eng'e, lugha ya kimombo, lugha ya kukaza meno na kulegeza ulimi. If it is important to you, you will find a way. If it is not important to you, you will always find an excuse. And that is the way it is. Mama Benta kutoka maeneo ya Shikang, that is where? Maeneo ya Muriri. Mama Benta, Mrs. Sura pamoja na nani huyu? Pamoja na Juliet, Sister Juliet. Asema tuko hapa na dadi tuna watch. Praise the living God. Hallelujah. Brother Maheti, Mwalimu Maheti, asante sana. Sema Maheti, tuko hapa na Wamalwa. Yes, tuko hapa na Wamalwa na Fabriano, yes, pamoja na mke wake, asema pamoja na mke wake Mama Helena. Asante sana. Thank you so very much. Anaitwa nani huyu? Sister Leila. God bless you mightily in Jesus precious name. Anaitwa nani huyu? Evelyn kutoka maeneo ya Ranje. May God bless you again in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Sister Rose. Hey. Aha. Sister Rose, asante sana. May God bless you. Mama Balei. May God do you good in Jesus name. Dada yake ndio atakuwa anatuletea ushuhuda leo hii. Mama Balei, dada yake ndio atakuwa anatuletea ushuhuda leo hii. My registering your presence. Let me see this again. Sister Penina. Sister Penina, yes. Sister Penina. I can see Sister Penina, God bless you so much. Maeneo ya Bungoma. Asante sana. And then we also have who? Let's have, sorry, I'm missing something here. Let me just go right there again. Kidogo tu and then niuleteni. Ni vizuri nisome SMS zeni kidogo. May God bless you for a great program at Pendo. Just for preaching. Oh yes, and testimony. I am tuned. Oh, you have not told us your names, and that is fine. Nani huyu mwingine asema hello. Okay, hujasema jina lako. Apostle Richard Ongudi. Ah, baba yetu Richard Ongudi, asante sana. Worldwide Miracle Ministries. My goodness, in Jesus name, baba yetu Worldwide Miracle Ministries. Kuna Askofu Baba Ibrahim Makoha, Askofu Ibrahim Makoha, asante sana. And then I can see Baba. I can see Baba pamoja na mke wake Mama Sara, asante sana. Ni Mama Perez watching from Kamkunda with her children. Naomba unichezee ngoma ya okay, Martha Mwaipaja, that is, tutaiangalia tena sana. Nifundishe kunyamaza. Naomba nimlete upate huyu hapa, anaitwa Esther kutoka Bungoma Town, na wapata nikiwa na mwanangu Akahiri pamoja na dada yangu. Tunaomba utuweke song Floria Florence Andei, song ni Nipe Funguo ya Maisha. Nitakuwa nikirudi tena kuleta jumbe zenu hapa taratibu taratibu tu, lakini naona muda na SMS zinaingia zikisema please pastor aingie moja kwa moja. Lion of Judah, My trust is right in you. I want to bring Pastor to bring the word. Father, thank you. As your servant comes, Lord, I pray you anoint her in Jesus' precious name. Mama, just come. It's hot here. It's very hot here. Mama, just come in Jesus' name. Come in Jesus' name. Just continue. Do it in Jesus' name. May God bless you. Hallelujah.
We bless your name, O Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyotangulia kuambia ya kwamba tunataka tujifunze ama tushiriki asubuhi ya leo, Jumapili hii ya leo, tunataka tuangalie kuhusu kumtazamia Yesu ama kumtazama Yesu. Na kabla tusome maandiko, nataka tusome katika kitabu cha Hesabu 21 kuanzia 4. Na kabla tusome maandiko, ninaomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakuinua Bwana, nalibariki jina lako asubuhi ya leo kwa wema na uaminifu wako katika maisha yetu. Pokea sifa, pokea utukufu Bwana, maana umekuwa mkuu, umekuwa Ebeneza, umetulinda ndani ya maisha yetu Baba. Tumekuona ukiwa kiongozi, ukiwa kimbilio na tumaini la maisha yetu. Nakabidhi mtazamaji wangu asubuhi ya leo mikononi mwako, ya kwamba anapoenda kusikia neno hili linapata nafasi ndani ya moyo wake. Kukiwa na yeyote ambaye alikuwa amekata tamaa, unauisha upya maisha yake, anaanza upya kukutumainia na kukuangalia wewe katika maisha yake. Sifa na utukufu zikurudie, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Na bariki Pendo TV, na bariki kila mmoja ambaye ananitazama asubuhi ya leo. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Nataka tusome maandiko katika Hesabu 21 kuanzia 4. Maandiko inasema, wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapa hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana, atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeangalia maandiko ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa wakisafiri wakielekea nchi ya Kanaani, walipokuwa katika jangwa, Biblia inasema walikuwa wamesafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari, na walipokuwa wakiendelea na safari yao, Biblia inasema ya kwamba walifika mahali wakawa hakuna chakula, hakuna kitu chochote, na wakakufa moyo, wakakosa tumaini, wakaanza kumnung'unikia Mungu. Na Mungu akiwa mbinguni akaamuru nyoka wa sumu, nyoka wa moto kati yao wakawauma. Biblia inasema watu wengi wakafa sana, na watu wakaenda wakamlilia Musa, wakamwambia, mtumishi wa Mungu, tuombee kwa Mungu ili aweze kutuondolea nyoka hawa, maana tunaangamia, tunajua tumetenda dhambi, tuombee kwa Mungu atusamee. Na Musa akaomba mbele za Mungu. Mungu akamwambia, tengeneza nyoka wa shaba, muweke juu ya mti. Yeyote ambaye ameumwa na nyoka hawa wa moto, atakapoangalia nyoka wa shaba atapona, ataishi tena. Asubuhi ya leo, mpendwa mtazamaji, nataka upate jambo hili ya kwamba katika maisha kuna mambo mengi ambayo tumepitia, kuna hali nyingi ambazo tuko ndani ambazo zimetokana na manunguniko yetu.
Na mambo ambayo tumeyapitia na tukaangalia tukamnung'unikia Mungu, kama wale Waisraeli ambao waliamua wakasema, hatutaendelea kuona vifo hivi vikiendelea, hatutakaa tunyamaze watu waendelee kukufa. Hapana, tutainuka tuangalie, maana tumaini letu sasa ni kwa Mungu peke yake. Na wakaenda wakamlilia mtumishi wa Mungu. Nataka nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba hali ambayo unapitia, hali ambayo tunapitia kama taifa, wapendwa, ni wakati wa kumuita Mungu, ni wakati wa kumtazamia Yesu, sio wakati wa kukaa starehe. Hapa tuna neema, maana sio lazima upitie kwa kuhani uombe kwa Musa akuombee kwa Mungu. Hapana, we have an access of prayer to God. Unaomba mbele za Mungu na Mungu anajibu ombi lako. Asubuhi ya leo nataka ni wa challenge watu wa Mungu ya kwamba tumekaa nyumbani tunasema, oh, kanisa ilifungwa, hata hatuwezi omba tena. Mama, you are wasting time. Na hapo ndio tumepea shetani loophole, na ameingia anatunyanyasa kama taifa. Amenyanyaza ndoa yako, amenyanyaza watoto wako, uzao wa tumbo lako hauna amani, jamii yako haina amani. Asubuhi ya leo nataka nikwambie ni wakati wa kumrudia Bwana, tukamtazamie yeye, tukaliitie jina lake, maana katika maombi yote yanawezekana. Haleluya. Hakuna cha kusema ya kwamba nitaomba Musa ambie Mungu. Unaomba kwa Mungu na Mungu anasikia. It's time to pray. It's time to seek the face of God. Nasikitika hata kuna Wakristo ambao tangia itangazwa kwamba makanisa imefungwa, they are just there, they never pray. Nataka nikwambie ya kwamba inuka uombe, kaa na jamii yako, kuwa na ushirika wa Mungu, because nobody can close the doors of prayer. Nobody can close heavens for prayers. Wewe ukiinuka ukiomba, Mungu anasikia. Ukisimama ukiliita jina la Bwana, yeye anasikia na anatenda. Haleluya. Ni wakati kama jamii, kaeni kwenye ushirika. Fanya ushirika wako na Mungu. Ita Mungu, fanya ibada katika nyumba. Maliza ibada, tuma sadaka kwa mchungaji wako. Fanya ibada mahali popote pale, because you are the church and nobody can close your church. Haleluya. Wacha visingizio kwamba ni jengo hizi zimefungwa, lakini wewe ndiye kanisa. Una nafasi ya kufanya ushirika na Mungu, una nafasi ya kuliitia jina la Bwana. Maana tunapoangalia maandiko, wakati wa Waisraeli walijirudia na wakamlilia Mungu, Mungu alitengeneza nyoka wa shaba akamuinua juu, na kila yeyote aliyekuwa ameumwa alipomtazama alipona tena, aliendelea tena na maisha, maisha yalirejea, hali yake nzuri ilirejea. Asubuhi ya leo nataka nikwambie kwamba kama vile Musa alivyoinua nyoka wa shaba jangwani, Bwana Yesu ameinuliwa. Yoyote ukimtazama asubuhi ya leo, maisha yako hayatabaki kuwa sawia. Wacha kuangalia hii hali ambayo unapitia mami, wacha kuangalia changamoto nyingi katika huduma yako, mtu wa Mungu, watumishi wa Mungu, tukamwangalie Yesu, maana tunapomwangalia yeye ataleta mambo yote kuwa sawa, atarebuild tena kanisa lake, ataponya hali yako, ataponya maisha yako, ataponya ndoa yako mami. Haleluya. Wacha kuangalia vitisho vya wanadamu. Hatu walisema huu mwaka sitamaliza. Hayo ni mambo ya mwanadamu, lakini God holds your future. Your destiny is in the hands of the Lord. Na kuna mtu anaweza kutabiri kwa maisha yako. Yesu, he has a final say. Jesus has a final say in your life. Haijalishi mtu alikwambia nini, haijalishi adui anasema nini. Wacha kuishi kwa hofu eti walisema simalizi mwaka huu, eti walisema sijui sitafika wapi. Those are mere words of men, but what does the Lord say about you? Sikiza sauti ya Mungu, anasema nini katika maisha yako? Hakuna aliyemtumainia Bwana na akapata haya. Anasema nitateta na wale wanaoteta nawe, anasema nitapigana na wale wanaopigana nawe. Hakuna jambo lililo gumu machoni pake. Inua macho yako ukamwangalia Yesu asubuhi ya leo, and all shall be well in Jesus name. Hallelujah. Shida yetu tumetoa macho yetu kumwangalia Yesu, tunaangalia hali. Tukiendelea kuangalia chini, hawa nyoka wa sumu watatuuma sana, bado tutaendelea kukufa. So many ministries have died.
Kwa sababu ya kuangalia hali, kwa sababu ya kuangalia changamoto. Marriages are broken each and every day, ndoa zinavunjika kwa sababu hatuangalii Yesu, tunaangalia mambo yanayojiri katika ndoa. Environment inaweza kuwa unfriendly kwetu, lakini tukimwangalia Yesu, yeye ni yote ndani ya yote. Asubuhi ya leo nimekuja kutia mtu moyo ya kwamba ukimwangalia Yesu, maisha yako hayatabaki kuwa sawia, maisha yako yatabadilika. Jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki ulikimbilia wakawa salama. Jina lenye nguvu, jina lenye uweza, jina ambalo ni zaidi ya majina yote. Huwezi litamka na maisha yako yakabaki sawia. Huwezi taja jina la Yesu hali yako ikakosa kubadilika. Hapana, Yesu ni mwaminifu. Unaposoma katika Mathayo 28, Mathayo 28, 14, 28 kuendelea mpaka 31 huko, utaona ya kwamba wakati Petro alimuona Yesu akitembea juu ya maji, Petro alijijaza sana, akasema, Bwana, kama ni wewe niamuru nije kwako. Na Yesu akamwambia, njoo. Petro, ni mimi. Petro akaanza akatembea juu ya maji, akaanza akatembea juu ya maji, lakini alipofika mahali akatoa macho yake kwa Yesu, akaanza kuangalia mawimbi, akaanza kuzama. Na Yesu akamshika mkono mara moja, akasema, ewe mwenye imani haba. Haleluya. Asubuhi ya leo nataka niseme na wewe ya kwamba hali ziko katika maisha, lakini tukiangalia hali hizi zitatumaliza, lakini tukiangalia Yesu tutaishi tena, tutapona tena. And I'm here to tell us people of God ya kwamba corona haiwezi kutumaliza. Hali ambayo unapitia haiwezi kukumaliza. Ni wewe utajimaliza kwa kuangalia corona. Ni sisi tutajimaliza kama taifa kwa kuangalia updates zinasema nini. Leo Yesu amesema namba imefika watu wangapi, na tunaanza kuishi kwa hofu, tunaona kama hakuna tumaini tena. Nataka nikuambia ya kwamba it is well with the righteous. Wenye haki ataishi kwa imani. Nataka nikutie moyo ya kwamba kama taifa, kama kanisa la Kenya, let's hold hands and call upon the name of the Lord and it shall be well. Kenya itapona tena, jamii zetu zitapona tena, ndoa zetu zitapona tena, huduma zetu zitapona tena, wapendwa. It shall be well in Jesus' name. Nilikuwa naangalia tangia nizaliwa, wakati nimeanza kuhubiri hadi sasa, sijawahi kusikia milango ya kanisa imefungwa. Maana mwisho kila jambo watu kimbilia kanisani. Hata mchawi anafika mahali anasema ni Mungu tu, lakini milango ya kanisa imefungwa. It's not a normal thing, church. We can't take that for granted. We have to take our position as a church and stand in solidarity, stand in unity and call upon the name of the Lord. And all shall be well in Jesus' name. Mungu anakuja na ukombozi wetu. Kenya, Yesu anashuka na ukombozi wetu. Na maandiko inasema ametuweka sisi kama watchmen. I want to tell you, you are a watchman in the gates. Mungu amekuweka. Usilale, usikule na kulala jamani. Ni wakati wa kuliitia jina la Bwana. Sijui hapa Kakamega, lakini nashukuru Mungu kwa Bungoma County. Servants of God are united in prayers. Tunaomba kila wakati kama watumishi wa Mungu ya kwamba Mungu akakumbuke Kenya. Na ninaamini ombi hili Mungu analisikia katika jina la Yesu. Sijui hali unayopitia asubuhi ya leo. Sijui mami nini inakusumbua. Ninajua umefika mwisho. Ninajua umekata tamaa. Nimekuja na ujumbe mzuri ya kwamba there is no situation that is permanent in our lives. Hakuna hali ambayo ni permanent. Inua macho yako ukamtazamie Yesu. Anaweza mambo yote. Anasema ni yeye anaweza. Haleluya. Usiangalie yale unapitia, usiangalie yale adui anapanga katika maisha yako. Biblia inasema Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mazuri. It doesn't matter what the enemy plans against your life. Haijalishi shetani anapanga nini, haijalishi adui anakupangia nini, anapangia nini kazi ya mikono yako. Because there are people, wakati wewe uko na kazi, not everybody is celebrating with you. Wakati una ndoa mami, sio kila mtu anafurahia hiyo ndoa. Kuna mtu halali usingizi Maana anataka asikie asubuhi moja hiyo ndoa imeisha. Anataka asikie asubuhi moja umefutwa kazi. Lakini niko hapa kukwambia inua macho yako ukamwangalie Yesu. Badala ya kufutwa atasikia kuna promotion. Badala ya ndoa kuvunjika atasikia ndio mmenunua shamba, mmejenga, hata umetoka kwa rental. Because he is the Lord. Hallelujah. Hakuna jambo lililo gumu kwa Yesu. Tukamwangalie Bwana, tushikane mikono yetu kama kanisa, tushikane mikono yetu as a family. Stand in the gap as an individual. Do your role. Wewe ni nani katika ufalme wa Mungu? Chukua nafasi yako na ukaliitie jina la Bwana. Chukua nafasi yako na ukamwangalie Yesu. Toa macho kwa wanadamu, utakufa mapema. Wacha kuishi na stress. Mami, utaishi kufa mapema. With Jesus, it doesn't matter what the doctor has said. Hiyo ni sauti tu ya, hiyo ni sauti ya physician. Haijalishi amesema nini. Lakini Yesu anaweza. Aliyetembea juu ya maji, Petro akashtuka, wanafunzi wa Yesu wakashtuka. He has power over corona. He has power over any other situation ambayo inasumbua maisha yako asubuhi ya leo. Usipigane na wanadamu, wewe mwangalie Yesu. It is well. Vita sio vyetu, vita ni vya Bwana. Na tukijua vita ni vya Bwana, yeye ni mwaminifu. Huu mwezi wa saba, nashukuru Mungu. Nilikuwa naambia Mungu, ninakushukuru kunichagua Jumapili ya kwanza ya mwezi wa saba kuhudumia watu wako. Mwezi nambari ya saba ni namba ya ukamilifu. Na nilikuwa naambia Mungu asubuhi ya leo ya kwamba unakamilisha every promise that you've given unto your people. This is the time of fulfillment. Unaenda kutimiza kila tamaa, kila hitaji, kila ahadi ambayo umetuwekea. Sitaki kujua utabiri unasema nini kuhusu nchi yetu. Kila najua ni kwamba Mungu ni Mungu wa ahadi. Maandiko inasema katika Numbers 23:19 ya kwamba yeye sio mwanadamu aseme uongo, wala sio yeye mwanadamu ajute. Kila amesema lazima litatimia. Na this month, wokovu na ukombozi ambao Mungu ameanzisha katika maisha yako anakamilisha in Jesus name. Lile umekuwa unaomba kwa Mungu for a long time, believe with me this morning ya kwamba Mungu anaenda kutimiza kwa mwezi huu wa saba katika jina la Yesu. Mungu anakupa ushuhuda mkubwa kwa mwezi huu before this month ends. Believe with me, dear one. Before this month come to an end, you will have a great testimony. You will testify all over ya kwamba nimemuona Bwana, ya kwamba amenitendea, ya kwamba kile ambacho kilikuwa kikwazo ameniondolea, amenipa tumaini jipya, ameniponya tena. Magonjwa ambayo nilikuwa nachekelewa, watu wanasema sitapona, nimeitwa majina mengi, Mungu amenikumbuka. Hata nimeitwa majina katika jamii, nimeitwa tasa, nimeitwa nini, hiyo majina yote mabaya amebadilisha historia yangu. Ombi langu ni kwamba Mungu anabadilisha historia ya mtu. Wewe unayenitazama, Mungu anabadilisha historia yako mwezi huu katika jina la Yesu Kristo. Amini tu pamoja nami na itawezekana. Amini pamoja nami, itawezekana. Haleluya. Ile kazi nzuri Mungu ameanzisha katika maisha yako, nataka tuamini pamoja ya kwamba Mungu anatimiza. Sijui ni nini, sijui nini imekusumbua, sijui asubuhi ya leo nini imefanya unasema hakuna maana ya kuishi, hata afadhali nikufe, afadhali maisha haya yaishe, sioni faida ya maisha. Muangalie Yesu. We have seen so many cases. Mama anaamka anaua watoto wake, mume anaua mke wake, mke anaua mume wake. Why? Let us focus our eyes upon the Lord. Mambo changamoto hizi tunapitia kwa ndoa, wacha tumpatie Yesu jamani. Na kama wewe hujamtambua Yesu, mami mahala huko, ninataka nikwambie siri ni ndani ya Yesu. Hata sisi unatuona tunahubiri leo, hatukuanza hivi, hatukukua hivi. Kuna wakati tulitamani tukufe, tukunywe sumu. Mimi nilikuwa naitwa majina, naitwa mama nguo moja. Nilikuwa na jina naitwa mama nguo green. But with Jesus, anaweza kukutoa from grass to grace. Anaweza kukutoa from nothing to something. Hallelujah. He can do anything. He can turn all tables around for your good. It is possible. Mtu wa Mungu, inawezekana.
Yesu anaweza kutenda kwa ajili ya maisha yako. Hakuna aliyemtumainia akaaibika. Hakuna aliyeliitia jina la Bwana akamuacha. Yeye amekuwa Mungu wa kupigana vita vyetu. Ukupata hiyo. Mungu amekuwa wa kupigana vita. Wacha using'ang'ane kupigana vita. Yeye anatupigania. Biblia inasema ametufunika kama vile kuku afunikavyo vifaranga vyake. Na yeyote atakaye kuja kuanza na wewe akitaka vita, ataanza na Mungu mwenyewe. Akimshinda Mungu atakuja kwako. Haleluya. Na hawezi. Yesu ni mwaminifu. Trust upon the Lord. Focus your eyes upon the Lord. Toa macho kwa hizi vitu, toa macho kwa hizi hali, toa macho kwa hizi vita. Hata Stefano alipopigwa mawe hakuangalia mawe inatoka wapi. Aliinua macho akaangalia mbinguni, akamtazama Yesu, na Biblia inasema akauona utukufu wa Bwana. Mtu wa Mungu uko unanitazama asubuhi ya leo, ninakutia moyo kwamba vita sio vyako. Wacha kung'ang'ana, utaweza. Kenya, vita vya corona sio vyetu. Wacha kung'ang'ana, utaweza. It's not all about superpower. It's all about the blood of Jesus. It's all about the Spirit of the Lord. Hata superpower pia walipigwa na corona. Sasa usiseme superpower. Yesu ni yote ndani ya yote. When you have Jesus, he will never disappoint. He will never disappoint. Trust upon the Lord. Na utaona akiwa mwaminifu katika maisha yako. Utaona akiaminika katika maisha yako. It doesn't matter watoto wako wana majina gani. Asubuhi ya leo ujumbe wangu ni kwamba kumtazamia Yesu, kumtazamia Bwana, kumwangalia katika kila jambo na katika kila hali katika maisha yako. Wacha kung'ang'ana na wale wanakutafuta. Wacha kung'ang'ana na magonjwa. Umeenda kila hospitali, umeenda kila mganga. Hallelujah. Juzi nimeshangaa in our region kuna mganga alikufa. Then I was like, watu ambao wamekuja wakikuja kwake wataenda wapi? Their trust was upon that mganga. They trusted that man a lot. Na kumbe pia anaweza kufa. Na kutangazia Yesu ambaye alishinda kifo, ambaye kifo na mauti sio sehemu yake. Na vile alishinda, Biblia inasema aliingia kuzimuni, akatoka na funguo za mamlaka na akatupokeza hizo funguo. Chochote tunachokifunga kimefungwa, hakuna anayeweza kufungua, na chochote kinachofunguliwa ukifungua hakuna yeyote awezaye kufunga. Hallelujah. He has given us victory. He has given us power and authority. Chukua hiyo nguvu na mamlaka. Simama na jina la Bwana. And it shall be well. Shetani hana mamlaka. Stop fearing the devil. Tumeogopa mpaka tunasifu shetani. The whole nation says everywhere you go, people are singing Corona. Until I ask, where is the name of the Lord? Mbona tusilitie jina la Bwana? Mbona tusitaje Yesu? Tunataja corona, imekuwa wimbo. Ama gospel singer. Nilisema nitaimba nikisifu Mungu kwa kutuondolea corona. Sitaimba corona nisifu corona. Hallelujah. Watu kila mahali wanasifu corona. Where is the Lord? Let us not focus on these things, dear ones. Let us focus in the name of the Lord. Let us focus upon the Lord. Inua macho yako mwelekezee Yesu. Ukimwangalia Yesu, all shall be well. Hallelujah. Praise the Lord. All shall be well in Jesus' name. The Lord, Biblia inasema jina la Bwana ni jina ambalo tukitaja tu jina la Yesu mapepo yote yanakimbia. Kila kitu, kila ambacho shetani amepanga juu ya maisha yako, Mungu anakiondoa. I don't know your situation. Sijui hali yako asubuhi ya leo. Ninasema na wewe mtu wa Mungu. Mungu amenipa ujumbe huu Kenya. Ninene na mtu wa Mungu, ninene na kanisa, ninene pamoja nao ambao umenitazama kwa runinga yako asubuhi ya leo, kwamba inawezekana, kwamba na Yesu inawezekana, na Yesu mambo yote ni sawa. Kwamba inua macho yako, umeangalia hali kwa muda mrefu na hujapata suluhisho. Kila siku unavunjika moyo, kila siku unakata tamaa, mpaka ukienda hospitali umepimwa pressure, umepimwa hypertension, umepimwa yani magonjwa yote yenye hata hayatajiki. Trust upon the Lord. Mungu mwenye afya, mtumainie. Vita hivi hata ukijiweka huwezi pigana. Biblia inasema yeye ni mtetezi wa mwenye haki na ni nguvu ya wanyonge. Using'ang'ane na mambo, muangalie Yesu akupiganie. Uko pale humjui Yesu, ama ulikata tamaa kwa mambo fulani ukasema hata hakuna Mungu kwa hii dunia. Niko hapa kuambia Yesu yuko. Na kama haujamtambua, nataka asubuhi ya leo ufanye uamuzi wa kumtambua Yesu kama Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Mpokee ndani ya moyo wako na atabadilisha hali yako, atabadilisha historia yako, ataanza upya pamoja nawe. Wale wanatangaza taarifa yako mbaya, kesho watatangaza ushuhuda wako. Hautajitangazia, wataenda kila mahali, they will testify on your behalf. Hallelujah. Uko pale, nataka niombe na wewe. Kama haumjui Yesu, nataka asubuhi ya leo, hautaweza kumwangalia mtu humjui, hautaweza kumtumainia mtu haumjui. Nataka ufanye uamuzi wa kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Wacha aje ndani ya moyo wako na uanze safari hii mpya. Utaona ukuu wake katika maisha yako. Uko pale, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu, futa majina yangu kwenye kitabu cha mauti, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima, nijaze Roho Mtakatifu anisaidie, nielekeze kwa mchungaji atakayenilea katika maisha ya kiroho. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Wacha nikuombee wewe ambaye unataka wokovu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana Yesu kwa sababu ya mtazamaji wangu ambaye asubuhi ya leo amefanya uamuzi wa kukupokea wewe. Ninamuweka mikononi mwako Bwana, nikimwombea baraka zako za Ibrahimu, Isaka na Yakobo katika maisha yake anapoanza safari hii mpya ya wokovu. Baba, ninamuombea, nachukua kila nguvu na mamlaka ambazo umenipa, nikivunja kila laana, ninavunja kila nguvu za giza, kila roho ya backsliding, kila mapepo ya kuzimu na hata ya angani ambayo imekuwa yakimsumbua, ninayangamiza yote katika jina la Yesu Kristo, nikitangaza ya kwamba kuanzia leo afya njema itakuwa sehemu yake, amani itakuwa sehemu yake. Baba, unampigania vita katika kila hali, wacha akakutumainie, wacha akakutazamie wewe, na sifa zote na utukufu zitakurudia wewe. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni mwema. Asante maana unamshika mkono, unatembea pamoja naye. Roho Mtakatifu, tembea pamoja naye, mpiganie, mwelekeze kwa mchungaji atakayelea maisha yake kiroho. Jina lako litukuzwe. Kwa Yesu Kristo tunaomba na takuamini. Amen. Na wewe ambaye unapitia hali yoyote katika maisha, umepitia hali mpaka umefika mahali pa kukata tamaa, Biblia inasema katika Zaburi ya 46 ya kwamba Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada unaopatikana tele wakati wa mateso, wakati wa shida. Asubuhi ya leo nina ujumbe kwako ya kwamba ukamtumainie Bwana, ya kwamba nikaombe pamoja nawe na itakuwa vema. Amini nami tunapoomba asubuhi ya leo. Sitaki kujua hiyo hali, sitaki kujua uliambiwa nini kuhusu hiyo hali. Muamini Yesu asubuhi ya leo. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Bwana Yesu kwa sababu ya mtazamaji huyu ambaye ameteseka kwa muda mrefu, amepitia hali ngumu kwa muda mrefu, ameumwa na nyoka wa sumu kwa muda mrefu. Baba, ninamwombea asubuhi ya leo ya kwamba unamponya tena, unarejesha afya yake, unarejesha huduma yake, unarejesha ndoa yake, unarejesha maisha yake Bwana. Baba, asante kwa uponyaji, kwa ukombozi na wokovu ambao unatenda katika maisha yake. Shetani hana uwezo na mamlaka juu ya maisha yake, tunamkemea kwa jina la Yesu akapate kushindwa. Baba, nakushukuru hata kwa nchi yetu ya Kenya. Bariki nchi yetu Bwana, bariki serikali yetu, wape hekima na maarifa ya kutuongoza. Ponya nchi yetu kutokana na COVID-19, maana najua sio mapenzi yako Baba.
Tupiganie, tuondolee janga hili. Haleluya. Bariki Pendo TV, bariki wafanyakazi wote mahali hapa, na hata hosti wangu Angomose. Mungu kambariki, inua kazi ya mikono yake, kumbuka hata jamii yake. Ninakushukuru kwa kila mmoja ambaye ametazama na kusikiliza ujumbe huu. Maisha yake hayatabaki kuwa sawia. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen. Amen. Asanteni sana wote ambao mmenitazama kutoka mbali, kutoka karibu. Nasema Bwana amani akawabariki sana. Na ninataka kuomba ya kwamba kama unahitaji kuunganika nami, ukaweza kunipata kwa nambari hii 0729 97 96 65 ama 0731 98 28 84. Nitafuta kwa hizo nambari mbili, utanipata mimi mwenyewe. Kama hujanipata vizuri, sikia, narudia mara ya mwisho. 0729 97 96 65 ama 0729 9796 65. Nyingine ya Airtel 0731 982884. Bwana amani akawabariki sana. Tutakuwa in touch. Mimi hufanya mikutano za kina mama, ninafundisha katika conference za wamama, couples meeting, youths na hata crusades. Mungu amenipa neema, ninashukuru kwa hiyo neema. Asanteni sana Pendo TV kwa kunipa nafasi hii ili kuhudumia watu wa Mungu. Ndugu Mose, Ango Mose, Bwana amani akubariki sana, nimenyenyekea. Shalom, shalom, shalom.